Karibu sana Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 11 Mei 2021 amekutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa shirika la idadi ya watu la Umoja wa Mataifa, yani UNFPA, Dr. Natalia Kanem, Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo yao, Mheshimiwa Rais Samia ameshukuru UNFPA kwa ushirikiano wake mzuri na Tanzania katika utekelezaji wa miradi mbalimbali na kuunga mkono juhudi za serikali katika kukabiliana na ujauzito kwa mabinti wadogo, vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua, kukabiliana na ukatili wa kijinsia na ukeketaji. Mheshimiwa Rais Samia amemhakikishia Dr. Natalia kuwa atakuwa balozi mzuri wa kuhakikisha juhudi za kuwanusuru wanawake wanaojifungua wasipoteze maisha na kupinga vikali mimba za utotoni, na ameiomba UNFPA kuendelea kushirikiana na Tanzania ikiwemo kufadhili miradi ambayo inatekelezwa hapa nchini. Kwa upande wa Dr. Natalia amesema Umoja wa Mataifa wana matumaini makubwa na uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia, na amemhakikishia kuwa UNFPA itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kutekeleza miradi na shughuli mbalimbali shirika hilo. Ameongeza kuwa kwa kutambua umaskini unaozikabili familia nyingi hasa vijijini, UNFPA inatekeleza mkakati wa 03 ambapo kwanza inawasaidia wanawake na wanaume kushirikiana kupanga familia zao vizuri ili kujenga familia imara na zenye furaha. Pili ni kuhakikisha hakuna mwanamke anayepoteza maisha wakati wa kujifungua kwa kuhakikisha wanawake wanajifungua katika vituo vyenye huduma. Mabinti wadogo hawabebi ujauzito wakiwa na umri mdogo na kukomesha ukeketaji. Na tatu ni kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Mambo ya Nje wa Uingereza anayeshughulikia masuala ya Afrika, Mheshimiwa James Philip Duddridge. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Samia amezikaribisha kampuni za Uingereza kuwekeza nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali yenye fursa, na ameelezea kufurahishwa na ujio wa Mheshimiwa Duddridge ambaye atafungua milango zaidi. Mheshimiwa Rais Samia amesema serikali ya awamu ya sita ipo tayari wakati wote kuhakikisha uwekezaji huo unafanikiwa, na amebainisha kuwa tayari imeanza kuchukua hatua za kuboresha zaidi mazingira ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kuweka sawa masuala ya kodi na vivutio vingine ili wawekezaji wengi zaidi wajitokeze. Ameiomba Uingereza iendelee kuiunga mkono Tanzania katika juhudi zake za maendeleo na kuimarisha utoaji wa huduma za kijamii ikiwemo elimu, afya na masuala ya mazingira. Kwa upande wake, Mheshimiwa Duddridge amesema ana imani kubwa na uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia kuwa utaendeleza kazi nzuri iliyofanywa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli, na amemhakikishia kuwa Uingereza itaendelea kushirikiana na Tanzania na kampuni za Uingereza zitaongeza uwekezaji hapa nchini. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu tarehe 11 Mei 2021. Hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote tunazokufikishia.